Ya maono ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kuondokana na yote yale ambayo anayachukia, lakini kuendeleza na kuhakikisha tunapiga hatua kutoka hapa tulipo kimaendeleo. Tukizungumza uchumi wa bluu, blue economy, hatuwezi kuzungumza uchumi wa bluu wakati huku mambo hayakai sawa. Lazima tufanye kazi. Tukizungumza sasa uchumi kukua, tukizungumza uchumi wa nchi kukua, tuna determine capital per income ya mtu mmoja mmoja, kipato cha mtu mmoja. Hatuwezi kwenda hivi, hatuwezi kufanya hivi bila kuondoa yale maovu yaliyopo, mambo ya kuoneana, mambo ya wizi, mambo ya ubadhirifu, mambo ya rushwa. Kwa hiyo sasa nataka tuishi kwenye maono ya Mheshimiwa Rais, tukiona kwamba sasa tunakwenda na kasi kubwa. Sasa tunasema tunatenda, tunasema tunatenda, tunasema tunatenda. Tusiwe tunasema sana, lakini nikija kwenye implementation unaanza kunihesabia vidole, wewe hututoshi. Na kama una sehemu tutakuwajibisha. Lazima sasa hivi tuhakikishe ukifanya, ukisema, tukikwambia tunafanya, unafanya. Tunahitaji kumuona mfanyakazi anakwenda na staili. Kwa sasa si awamu ya kuonea vile vidagaa dagaa, mpaka mapapa tutawashika wote. Maana imezoeleka wanaochukuliwa hatua ni wale wadogo wadogo wasio sauti. Sasa uhakikishe kama wewe una nguzo ya chuma, tutashughulika na kila mtu na tutahakikisha kwamba wewe tunakuchukulia hatua. Sasa sitaki nijaribiwe, maana ukinijaribu nafanya. Waliofanya kazi na mimi wanajua, ukinijaribu mimi nafanya. Natamani sana siku itakayokuwa imekwisha riski hii ya kuwa mkuu wa mkoa, niwe nimeacha alama nzuri kwenye mioyo yako, lakini pia tuwe tumeacha sote kwa pamoja alama nzuri zinazoonekana, lakini iwe chanzo cha kujenga udugu na urafiki. Lakini hautakuwa rafiki yangu kama utakuwa unafanya mambo hovyo, hata siku moja, hata siku moja. Na mie ni mnukuu Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, sitakuwa na muhali na yoyote. Ziko siku nitakuja ofisini bila taarifa. Kama nyumbani kwangu nakwenda, sisemi nakuja. Kwenye taasisi zangu zote nitakuja bila ya hodi. Walimu, hususan walimu wakuu, uzoefu unaonekana na wataja walimu makusudi. Ukija kule ukiuliza mwalimu fulani yuko wapi, utaka kumlinda mwalimu wako, asema kenda wizarani kidogo, nitakwenda wizarani nikasikiliza. Wakati huo huo unageuza naenda wizarani. Ukiniambia huyu manake kenda wapi, nakwenda huko, na nasema haya ndiyo maisha niliyoishi. Nikupeni mfano mzuri umetokea kwangu. Kuna mfanyakazi aliingia kwenye wilaya yangu na kufika tu wakati anaajiriwa akashachonga mchongo kwamba anataka kuhama. Natoa wito kabisa, niliyekukuta mie kwenye magharibi hii, kama una michongo michongo ya kwenda kwengine, kwa sasa nafasi hiyo huna. Nilimwambia kuingia, nikaombwa kwanza na wazee wake, anakuja huyo anaajiriwa twetu, basi tunataka baadaye atahama. Yaani yeye analeta mtoto wake baadaye ahama. Kule afanye kazi mtoto wa nani? Nikamwambia wazee mtaniwia radhi. Akaja kusini kwa sababu ajira tumetangaza kusini, huyu atabaki kusini. Akaona maskhara, akajaribu kutumia magodfather huko. Nikaambia huyo akihama kesho namwendea rais na acha kazi. Sasa kama ana wakubwa tuone hapa. Akaona huku kidogo hakupata huo upendo, kwa sababu alikuja kule, nafikiri alikuwa akishafunga ndoa yule bibi. Akaja kule kuja akaona hapa mie si hapa, nafanyaje?
Basi kama hahami basi muda huu sijui na nini akasome. Nikaambia probation haijaisha, unaendaje kusoma? Marufuku. Akaona hapa shida, akajipigisha mimba kwa mumeo. Mimba hiyo, oh, mimba yake huyu lazima alale maternity. Nikaanza kumuuliza katibu tawala, katibu tawala niambie, fanya kazi fulani uko wapi? Mheshimiwa, nimepata huyu mjamzito na mimba yake ikianza siku ya kwanza shughuli. Kwa hiyo yuko wapi? Kalazwa Rahma, twende Rahma. Tukaenda Rahma, hatukumkuta. Tukaambiwa huyo mtu yuko Mnazi Mmoja. Tukaenda Mnazi Mmoja. Baada ya kwenda Mnazi Mmoja tukajiridhisha. Sasa sijui kama alipanga na daktari, nitoe wito, mie usiniektie, yaani asitokee mfanyakazi akae, mie msirifu kweli. Yaani ukitaka hilo nakufuata, ukiniambia huko nyumbani kwako unaumwa mahatuti, nitakuja huko huko kwako. Nikija ofisini nikikuuliza mfanyakazi uko wapi, niambie ukweli, huyu hayupo leo, hakuja, ili niulize kwa nini leo hakuja. Tunataka tuone watu wanafanya kazi. Utoro wa kazini unasababisha ufanisi kuzorota, na nguvu ya kazi ni chei. Kwa hiyo kama kuna watu watoro, tukiacha hilo, mjue kabisa tuna mambo mengi tutatizama. Wapo wafanyakazi wamejua kuja tu kazini, wanalipwa mishahara lakini kazini hawapiti. Tutafuatilia wote. Tukijua kama kuna mtu anakula mshahara wetu, utaanza wewe unayeutoa, utatueleza huo mshahara unakwenda wapi. Hatuwezi kuvumilia kufanya watu wakawa maparasite wengine wanakula nguvu za wenzao, haiwezekani. Na ukitizama huyo anapata mshahara hadi kazini. Leo napata changamoto, kuna baadhi ya wafanyakazi wa manispaa wana area zao hawajalipwa, kuna baadhi ya incentive zao nyingi tu hawajalipwa, lakini kuna mtu kakaa kwao, yeye kama jeta anasubiri. Hapana, hatuwezi kutoa hiyo nafasi. Tunakubali kuna ugonjwa, kuna kuumwa, kuna kuuguliwa, kuna kufiwa. Mambo ya kwamba maiti iko India, pengine kufika hapa ni siku 4 au siku 5, unaanza kumwaga mkurugenzi leo, marufuku. Mkurugenzi, nimefiwa. Umefiwa, huyo maiti yuko wapi? Yuko India. Simsubiri arudi India. Fanya kazi, siku atakuja yapo, tutaruhusiwa ukachukua maiti yako. Wewe kizuka kama unaenda kurudisha ushuru Jeta. Sijui umeelewa. Tunataka tufanye kazi faithfully. Wenyewe kila mmoja anaridhika kufanya kazi kwenye mazingira ya kazi. Tunajua kwamba huo tunaokuelezeni ni wajibu wenu, mkurugenzi na viongozi wengine wote mnaomsaidia mkurugenzi. Wafanya kazi hawa wana haki zao za msingi, ni lazima haki zao wazipate kwa mujibu wa taratibu na sheria. Tusifike pahali wewe unataka tu ile nipe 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 nipe, na wewe toa. Ukitaka mfanyakazi afanye kazi, mpe stahiki zake anazostahili kwa mujibu wa taratibu, atafanya kazi kwa ari na moyo. Hili lenu nyie wakubwa mnaoongoza. Wakati mwingine mtu anafanya kazi asije siku moja, hata kama ana sababu ya msingi, inakuwa adhabu ya mwaka mzima. Maana wengine kama mngelikuwa majeshi, nafikiri mngekuwa mnaweka kutagaji walipe kila siku. Hatuwezi kwenda na staili. Lazima tuwe na uhusiano mwema kati ya mkubwa wa juu, mkubwa wa kati na wa chini kabisa ambaye ni day to day operator. Lazima tuwe na mashirikiano, otherwise hakutakuwa kinakwenda kitu. Na waamini sana nyinyi, na waamini nikiamini hayo yanafanyika. Kama pana pahali pana makoseo, nimetoa hii kauli mbiu watu wajirekebishe. Nimepiga hodi mara tatu, nataka sasa tunapiga kazi kazi, tunapiga kazi kazi. Nikimuona mwalimu anapiga kazi, nikimuona daktari anapiga kazi, nikimuona afisa wa mwandamizi wa eneo anapiga kazi, kila mmoja anabeba wajibu wake.
Walimu mimi nitakuja sana huko. Wakati mwingine mambo yakizidi huko huwa nakuja, na wakati mwingine hata chaki na kamata, lakini wakati mwingine nakaa nyuma huku na kuangalia unavyo deliver material kwa wanafunzi. Naweza nikaingia bila taarifa, wewe unaendelea huko sasa, ule wako nkukute hapo, wewe saa zima kazi yako unapiga story tu, manake huyo rais wenu, maana wengine tena siasa zinakuwa nyingi kule. Nasema ukiwa mwalimu timiza wajibu wako. Na wakati wengine walimu wenzangu, unakataa kutimiza wajibu wako wa kawaida, unatengeneza vituition vya jioni. Tutahakikisha kila mwalimu anatimiza wajibu wake, course content anamaliza, syllabus anamaliza kwa wakati. Tunajua na nyie mna haki zenu. Mkurugenzi unanisikia, ili tuone mambo haya yanakwenda sawa sawa. Na hili nimelisema swala la tuition, wale wanaojiita walimu, maana mimi hawa huwa siwaiti walimu. Mwalimu huwezi kufanya mambo ya kipuuzi. Mwalimu gani ukamsikia mdhalilishaji anakitanguliza kitoto kidogo hata ambapo havijawa vizuri, unasikia akamdhalilisha mtoto mwanafunzi. Mkuu wa mkoa mie, mwalimu wewe huna nafasi hata siku moja. Wallahi thumma wallahi, unachomoka siku hiyo nitakusikia. Huwezi kuwa mwalimu halafu wewe ukawa ndo mdhalilishaji. Sisemi mahali, sijapata hiyo taarifa mahali, lazima niseme ukweli. Sijasikia kama kuna walimu wa kiume wana mambo hayo mpaka sasa. Ziko skuli za private tumeanza kusikia hiyo hali, hatuwezi kuiacha. Nasema hivi na wakumbusha tu walimu, madaktari, watu wa afya. Sasa hivi nimetoka Mnazi Mmoja, sasa hivi nimekuja hapa, safari ilionichelewesha ni Mnazi Mmoja. Kijana, mtoto mdogo, si kijana, mtoto hata miaka 4 hajafika, amekula mshumaa, amewekwa na mama yake kuanzia adhana saa 7 mpaka anakwenda pale 9 kasorobo. Madaktari wanampita huku, wanakwenda hivi, hawajamueleza chochote. Nimevamia pale sasa, nimewasha moto sasa hivi. Nimewaambia madaktari wa type mnaweza fanyeni kazi ya serikali, hamwezi tutakufukuzeni. Hatuwezi, kazi inaitwa ya Mungu alafu mnafanya mambo ya kijinga kama haya. Mama amekuja toka saa 7 kasorobo mpaka 9 kasorobo, yuko pale anasubiri huduma. Ananiambia, oh, maana yake mheshimiwa, nimefanya hivi kwa sababu tayari nilikuwa nishamuona kisheria, huyu anatakiwa akae kama masaa 3 tuone kama hajala kweli. Umemweleza? Ah, sijamueleza. Atajuaje? Atashushiwa wahi aambiwe hayo? Kwa nini usimueleze akajijua kama sasa niko kwenye mazingira ya uangalizi? Akitoka kwenda nje kununua chokoleti hapo, uje umwambie kala tena, umweke mpaka masaa 12. Acheni mambo yenu madaktari, nakwambieni, hasa waliogatuliwa kwenye manispaa yangu mimi hizi nazoziongoza, sitaki kusikia daktari mzembe. Kuja pale anakuja mgonjwa, kuna mwingine ajibiwe tu. Yaani mwananchi kaenda mnyonge kwenda kupasuliwa, washamfanyia mambo yote, washamchoma sindano, kumjibu tu kwamba wewe uje siku fulani, wallahi anazungushwa ngazi sijui huku. Naambia ili kumjibu wewe unachukua bili gani kumjibu? Acheni mambo yenu haya. Madaktari mna dhima kubwa. Yale mambo ya kuwa kaja mgonjwa anataka kuhudumiwa, wewe unachezea WhatsApp. Ehe, sema sema nakusikia. Yuko nyuma ya mgongo wako. Marufuku kwenye mkoa wetu. Na wakusanyie walimu na madaktari, kwa sababu nyie mna interaction za moja kwa moja na watu, si kwa sababu nyie mmefanya. Nasema hili kutoa angalizo. Leo nimetoka Mnazi Mmoja. Katika hali hii, mtoa huduma lazima wewe uwe mnyenyekevu. Naambia madaktari, mimi bibi yangu mzalia mama amefanya kazi hiyo miaka mingi sana. Anasema sasa hivi vijana wengi wanatamani kuajiriwa, lakini hawana PR Na wagonjwa. Daktari weza uwe nesi, si daktari tu, mtu wa kawaida anakuona daktari, uwe nesi, assistant nesi ama daktari mwenyewe. Lugha tu ya kumweleza mgonjwa anapona. Usimpe dawa hata moja, umshike tu shavu lake huku na huku, wewe nenda kanywe maji tu, unapona sasa. Pole, mpulize, ondoka, unakosa nini? Ndio bibi zetu walivyokuwa wakifanya hivyo. Leo ujuvi unaanza mlangoni, hajaingia. Hoho, vyatuka huko, hatutii uchafu. Kwenye manispaa yetu madaktari, na kuaminini sana, Magharibi B oye, na kuaminini sana. Hakikisheni mnakuwa mfano wa madaktari kwenye maeneo mengine ya mikoa mingine. Sijapata sifa hiyo, naomba hiyo sifa nisipate kwenye mkoa wangu, nisisikie kuna daktari au muuguzi yoyote hana lugha nzuri kwa wananchi wa kawaida.